Ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Tumekuwa tukifahamu Juma Lokole pamoja na msanii Zuchu wamekuwa na ugomvi wa muda mrefu sana, na watu wengi walikuwa wakitamani sana kujua chanzo au sababu kuu ya ugomvi wa Zuchu pamoja na Juma Lokole, kwa sababu ukiangalia kwa karibu Juma Lokole amekuwa moja kati ya watangazaji ambao wanafanya vizuri sana katika kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM, lakini pia ni mtu wa karibu sana na familia ya msanii Diamond Platnumz. Mara kadhaa tumekuwa tukimshuhudia Juma Lokole akiwa karibu sana na Mama Dangote, lakini pia karibu na dada wa msanii Diamond Platnumz, Esma Platnumz. Sasa tumekuwa tukijiuliza ni kwa nini Juma Lokole amekuwa akimchukia sana Zuchu, lakini pia akiwa na ugomvi naye kwa muda mrefu. Sasa tuliona hivi juzi kati msanii Zuchu kupitia kipindi cha Mashamsham alikuwa na mahojiano kadhaa na alishangazwa sana kwani Juma Lokole hakuhudhuria katika kipindi hicho cha Mashamshamu, na Hadija Mzee akamjibu Zuchu kuwa Juma Lokole amedai anaumwa na siku ya leo hakuweza kufika kazini. Sasa Zuchu lengo lake kubwa ilikuwa ni kusuluhisha, yani ugomvi wake pamoja na Juma Lokole uweze kuisha, lakini Juma hakuweza kufanikiwa kabisa kurudi kufika kazini siku hiyo ambayo Zuchu alikuwa na mahojiano katika kipindi cha Mashamsham. Lakini Zuchu hakuishia hapo, alimtumia ujumbe na kumwambia kuwa anafahamu anamtizama, kwa hiyo alikuwa anahitaji tu kusuluhisha kuweza kumaliza hayo maswala, yani bifu sio kitu kizuri. Ilikuwa inaonekana wazi Zuchu ana nia ya dhati sana kuhitaji kusameheana yeye pamoja na Juma Lokole, lakini Juma anaonekana wazi hahitaji kabisa kurekebisha na kuweka sawa mambo yake pamoja na msanii Zuchu. Sasa Zuchu pia alianika wazi sababu kuu ambayo ilipelekea yeye pamoja na Juma Lokole basi kugombana na kuwa na ugomvi mkubwa kiasi hicho. Ikumbukwe kuna kipindi msanii Diamond Platnumz alimpandisha Sara jukwaani. Sasa kile kipindi Juma Lokole ndo mtu pekee ambaye alimsaidia msanii Diamond kumtafuta Sara. Yani Juma alitafuta namba za Sara na akampata na akamuunganisha na msanii Diamond Platnumz. Na kipindi hicho Zuchu pamoja na Diamond walikuwa hawana maelewano mazuri. Sasa Juma Lokole kwa sababu alikuwa ampendi Zuchu awe na Diamond, basi akaamua kumfidishia Sara awe karibu na Diamond ili mradi tu Zuchu aone wivu na aamue kuondoka na kumwacha msanii Diamond Platnumz moja kwa moja. Sasa baada ya msanii Diamond kumpandisha Sara kwenye stage na wakaimbiana kimahaba kweli kweli wimbo wake wa Nenda Kamwambie, basi hicho ni kitu ambacho Zuchu amedai kilimuumiza sana na kikamsababisha aape hawezi kabisa kumsamehe Juma Lokole kitu ambacho amemfanyia, kwa sababu alimtendea maumivu makubwa sana. Lakini baada tu ya show ambayo Diamond alimpandisha Sara jukwaani, Juma Lokole alimwalika tena Sara kwenye kipindi cha Mashamshamu na kuanza kumuuliza maswali ambayo yalimkera sana Zuchu, kwa sababu alikuwa anaongelea mapenzi yao na Diamond Platnumz hapo nyuma yalikuwaje. Lakini pia Juma alikuwa akiuliza maswali ya mafumbo kumwelekea moja kwa moja msanii Zuchu. Sasa Zuchu akadai kuwa hapo ndiyo chanzo kikubwa cha ugomvi wake pamoja na Juma Lokole, lakini lengo lake kufika kipindi cha Mashamsham siku ya juzi kati basi ilikuwa tu ni kurekebisha, lakini pia kuombana msamaha yeye pamoja na Juma Lokole. Sasa Juma hakuweza kufika kazini lakini pia Hadija Mzee alidai kuwa Juma anaumwa, lakini Zuchu yeye mwenyewe alielewa kama mtu mzima kuwa Juma Lokole alimkimbia na kuamua kutoa hudhuru ya kwamba anaumwa. Sasa swala kubwa zaidi siku ya leo, Juma Lokole ameamua kuanika wazi na kutuma barua yake kwenye uongozi mzima wa Wasafi Media kuwa anahitaji kuacha kazi. Sasa baada ya taarifa hiyo kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi sana wamekuwa wakimsema vibaya Juma kuwa anajichimbia shimo mwenyewe kwa sababu Kipindi cha Mashamsham ambacho anakifanya yeye, basi ile ni kazi yake ambayo inamuingizia riziki. Sasa akiendelea kuweka kinyongo na kumvimbia Zuchu, basi ataenda kupotea, kwa sababu mashabiki wengi wamemshauri Juma Lokole kama ana akili na anajitambua, basi asisubutu kabisa kuacha kazi, kwa sababu atakapoacha kazi atakuwa mbali kabisa na Wasafi Media, lakini pia hatakuwa na mawasiliano mazuri na msanii Diamond Platnumz. Na ikumbukwe kwa sasa hivi Diamond ndo mtu ambaye ameshika chati kwa kiasi kikubwa, anaweza akuharibie mahali popote, wewe kama mtangazaji usiweze kupata kazi sehemu nyingine. Hayo ni mawazo tu ya mashabiki kadhaa ambao wameamua kumshauri Juma Lokole kitendo ambacho amekifanya basi kitamkosi kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kitu ambacho amekikosea ni kwamba hahitaji kuomba msamaha kwa Zuchu kuwa amekosea, lakini Zuchu yeye alikubali kujishusha na kuamua mambo hayo yaishe, lakini Juma Lokole bado ameendelea kuweka kinyongo, yani ni kwamba hatamani kabisa kuonekana ni mnyonge wala ameshindwa gemu hilo. Sasa ameamua kutuma barua yake kwenye uongozi mzima wa Wasafi Media kuwa anahitaji kuondoka katika kipindi hicho cha Mashamshamu. Lakini ikumbukwe wazi kipindi cha Mashamshamu Juma Lokole anakiendesha vizuri sana, yani ni moja kati ya wakaka ambao wanafuatiliwa kwa kiasi kikubwa sana katika kipindi hicho. Yani ni mtu ambaye akiwa katika kipindi basi anachangamsha kipindi kwa kiasi kikubwa sana. Labda huenda ndo kitu ambacho Juma Lokole ameendelea kujivunia na kuendelea kuvimba, kwa sababu anajua hakuna mtu ambaye ataweza kudhiba pengo lake kwa sasa hivi, kwa sababu kwa haraka haraka tu Wasafi Media hawawezi kumtafuta mtangazaji mwingine ambaye ataziba pengo la mtangazaji Juma Lokole. Sasa hilo ni swala kubwa sana ambalo Juma Lokole ameweza kuliwasilisha kwenye uongozi mzima wa Wasafi Media kuwa anahitaji kuacha kazi, na sababu kuu ya kuacha kazi ndiyo hiyo ambayo tumeiona kwenye mitandao ya kijamii kuwa ni ana ugomvi mkubwa na Zuchu, hivyo basi ameamua kukaa naye mbali na hahitaji kabisa kumuona kwenye macho yake. Lakini ukiangalia ni kama tu Juma Lokole ameamua kumvimbia bosi. Sasa ukimvimbia bosi alafu unaishi mjini, basi maisha yako yataendelea kuwa magumu kwa kiasi kikubwa sana. Lakini hayo ndiyo maamuzi ya Juma Lokole ambayo ameyaamua na hawezi kurudi nyuma, kwamba barua yake ya kuacha kazi anahitaji ijibiwe haraka sana ili mradi aondoke katika chaneli hiyo ya Wasafi Media na ahamie katika kipindi cha kingine, kwa sababu amedai media zipo nyingi sana kwa hapa Tanzania, hivyo anaweza akapata media nyingine na akaendelea kufanya vizuri tu kama ambavyo alikuwa akifanya katika kipindi cha Mashamshamu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu.